Hello guys, manzee ni Ray P Paul hapa manzee. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini guys, kuna kitu moja yenye imefanya kabisa sionekane kwa mtandao. Sijui kama mmeangalia history ya PL, lakini guys, sijui binadamu mbona tumeamua hivyo. Juu sasa ukiangalia hii story like yani mi bedhani like hata sijui nini nitaongea hapa. Sijui kabisa nini nitaongea hapa kabisa. Yani ndio maana siku mingi nimekaa like yani hata mimi mwenyewe sijielewi. Juu unajua PL sasa ni kama brother yangu, like nashindwa kuelewa kabisa mbona binadamu tumeamua hivi. Alafu msee unaamuaje na una kidnap mtoto mdogo kama huyu wa PL, like seriously. Mimi niliona hiyo kitu ni like nilikuwa naona nikilia for real. Nilikuwa naangalia hiyo video nikilia kabisa. Alafu unajua mimi nashangaa like venye Wakenya tumeumbwa. Bado mtu ananipigia simu ananiuliza, "We Ray, hii kitu ni prank ama ni prank mazee? Kutoka lini mshaiona mtoto wa PL kwa prank zake? Kutoka lini mshaiona mtu yote akiwa amepost YouTube mtu hii na face in real face? Mnajua YouTube iko na nini zake." Hata mimi nashangaa sana. Nashangaa sana kabisa venye si Wakenya tumeumbwa. Like prank gani manze mtu atachukua mtu huyu anabeba mtu huyu na mkono mmoja, like seriously? Prank. Yaani manze hata mimi naomba sana ingekuwa ni prank, hiyo prank yenye wasee wanasema. Naomba sana ingekuwa ni hiyo prank. Juu kama ingekuwa ni prank manze, familia ya PL najua ingekuwa sasa wana furaha, wako pamoja. Naomba sana ingekuwa ni hiyo prank manze. Juu like prank manze, mtu huyu mdogo kama huyu utaamuaje hata kama ni kutafuta do, utaamuaje kumtumia, unamshika na mtu huyu mkono mmoja hivi manze, katoto kadogo kama kale ka innocent baby manze. Guys, hii kitu imekuwa like yani PL mwenyewe manze, saa hii nimejaribu kukaa naye, ndio maana hata mimi mwenyewe sionekani. Nimejaribu kukaa naye like ajielewi, ajielewi kabisa. Yani msee yuko tu, kijaribu kumuongelesha manze, nimejaribu venye naweza pia mimi kumuongelesha, kumguide kitu naweza pia like yani kitu imekuwa tricky, yani ile design ya mpaka mimi mwenyewe imekuwa ni kama mimi ndio familia yangu like yani ni kama pia mimi familia yangu ndio iko hapo, naelewa. Juu unajua PL ni kama ndugu yangu, PL ni msee tumekaa naye pamoja, PL ni mtu tunafanya naye kila kitu. So like kwa sasa mimi naona hii story like yani mimi nashangaa penye Wakenya tunaelekea saa hii. Juu ukiangalia ile pesa wanaomba manzee, yani ni pesa ingine mingi. Ile ni pesa ingine yenye sijui hata sijui kama gavana wa Nairobi analipwa hiyo pesa by the way. Juu mimi yani nikiona hii kitu manzee like yani mimi yani like nakosa kujielewa, nakosa hata kuwa na story ya kupigia watu. Umeona nimekaa sana bila kupost kitu yote YouTube, juu ya story. Nimekaa sana. Ukiangalia PL mwenyewe unajua PL ndio ni kama ndio sijui nitasema aje, ni kama brother yangu mkubwa. Like tunashinda na yeye, tunakaa na yeye. Like saa ikifika time kama hii maybe pia mimi nijihusishe na vitu zingine, so it's like namwachilia. Itakuwa ni mbaya zaidi. Unajua kwa wale wako na ile roho ya utu najua mnaelewa nini namaanisha hapa. Saa hii like nakosa time kabisa, nakosa time ya kufanya vitu zingine juu story ya PL. Hii kitu ya PL yenye imemhappenia. Mimi nashangaa like binadamu tunaelekea wapi like seriously. Mtoto mdogo kama hata kama wewe ni jambazi na kama unaweza pitia manzee na uone hii video yangu na maybe ni wewe mwenye umeplan hizo vitu, hata kama sijui yani sijui ni nini nitaongea, hata kama mimi naweza kuomba tu kwa moyo mkunjufu kabisa, we fanya kila kitu unafanya, lakini mtu huyu manze, wewe ni malaika manze, jaribu tu yaani kumwangalia, hata kama ni wewe ungekuwa umezaliwa vile umezaliwa, yani sijui nitasema aje, hata kama ilikuwa ni mtu wako anafanyiwa hivyo jo, sidhani kama ungefurahia. So manze, mimi naweza kuomba tu penye huko manze, huyo mtu hii muangalie vizuri manze, angalia hata wife. Unajua ukisema saa hii juzi umepiga simu unasema ati oh, tusipotuma do fulani, watu utawapea chakula, sijui mtu huyu utampea, utamkaribisha na mamake sijui nini. Like mimi najiuliza maswali mingi hapa nakosa majibu juu itakuwaje mtoto mdogo kama huyo pia yeye, hata si ni ungemwacha pale kwa plot manze, hata kama ni kumpeleka hosi basi, majirani wako pale, hata kama hawakusaidia hiyo siku, nasikia mlikuwa mnawatishia na magani. Lakini guys, hii kitu imekuwa so yani sijui nitaongea nini hapa. Hata mimi mwenyewe nakosa kujielewa kabisa, nakosa kuelewa, hata nakosa kuelewa nini nitaongea. Juu yani mimi by the mimi hata hapa yani nimekuja tu kurecord for sake of sijui nitasema nini hadi. Juu yani Hii kitu imekuwa tricky kabisa. Imekuwa mimi sisi tumejaribu venye tunaweza. Hasa ni kututishia tu, wanatutishia. Sasa hivi wamemanage, wamechukua account ya bibi ya PL, sasa ndio wana upload vitu kupitia hapo. Yaani like sasa sijui ionekane aje, wamejaribu kutrace kila kitu wakaamua tu sasa, lakini ile kitu yenye ni best hawana pin. Hiyo tu ndio naweza shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ile kitu naomba sana Mungu atufanyie ni hiyo familia kwetu iko safe mahali penye iko. Yaani mimi hata sijui nitaongea nini for real, sijui nitaongea nini. Yaani najaribu kutafuta ni nini nitaongea na kosa. Yaani nikifikiria mtoto mdogo kama huyo vile alikuwa anashikwa kabisa, nakosa kujielewa, nakosa kwani na feel kama ni mtoi wangu, na feel kabisa by the way ni kama huyu ni mtoto wangu manzee, like alikuwa anabebwa hivyo. Na unajua mifupa za mtoto pia hukuanga ni kitu kingine, ni kitu unaweza mshika hivi upate umebaki na hiyo mkono kwa mkono. Juu like ukiangalia venye wase walikuwa wanabeba huyu mtoi manzee, yaani mimi ile kitu inaniuma, by the way, mimi ile kitu inaniuma sana kwa hii story ni mtoto manze, vile alikuwa na nini mtu hii manze. Wanashika mtoto na mkono mmoja hivyo, unapata kama mtoto hii kamehang manze. Na mtoto yani unajua hiyo kitu unaweza pata kidogo hivyo umemshika na hiyo mkono mmoja, huyo mkono umebaki nayo kwa mkono manze. Like naomba Mungu alisaidia hapo hivyo huyo mtu hii. Sidhani kama kuna place ameumia. Mimi tu maombi yangu ni huyo mtu yako ako safe manze. Na kama wewe ni mtu mwenye unafanya hiyo kitu, mimi naweza kuomba tu manze. Yaani jaribu tu, yaani sijui nitasema aje, jaribu tu kufikiria kama binadamu. Wewe ni binadamu naelewa, lakini jaribu tu kufikiria. Wewe ni mtoto mdogo mwenye ako hapo, mwenye unajaribu kutafutia pesa hapo hivyo ukitumia jina ati sijui PL alifanya loyalty test, sasa anaharibu nyumba za watu. Sasa kama hiyo ndio nini, si ungetafuta PL mwenyewe manze, mdiscuss, muongee, hata kama ni do, muongee mwenyewe na PL. Sasa familia yake hapo inaingilia wapi like seriously? Mimi najua maybe okay, najua si binadamu tunakoseana, lakini haiwezi fika place yenye unateka nyara familia ya PL alafu na hapo hivyo ndio unaanza kutafutia do. Hata kama aliharibu familia yako, hakuna do yote alikuomba, na hiyo ni kitu mwenyewe alikuapproach, mkakubaliana, mkasema tufanyie, si ati ni nini. Hiyo kitu hakuna mahali penye ashaikuja akalazimisha mtu kama sitakufanya loyalty test sijui nini ita happen. Mimi niko sure hata maybe ni wewe ulimpigia simu. So like mimi nashangaa sasa hivi ina happen, lakini naomba Mwenyezi Mungu kila kitu maybe itaenda kuwa well. Hizi ni vitu zimeanza kutokea like, yani nashangaa. Niliona pale kwa Truke bibi yake pia aliteka nyara. Sijui wanaona watu wa YouTube ni kama wako na pesa ama sijui ni nini ina happen. Sijui watu wana like kama jambazi, sijui wanafikiria nini, mimi sielewi kabisa. Juu ukiangalia vizuri Truke pia ni msee wa loyalty test. Nani PL msee wa loyalty test. So like mimi sijaelewa ni intention gani kubwa yenye inafanya like wameanza kuingilia wasee wa loyalty test hivyo, lakini naamini Mungu yuko na Mungu ndio kila kitu, na Mungu atazidi tu kututendea ile yenye inafaa. Lakini manzee sasa hivi penye imefika sasa hivi ukiangalia hata PL mwenyewe, by the way, kutoka tumetoka Kisii PL hajakula anything. Sasa hivi anafikiria tu familia yake, like ako tu, yani ni kama hata nguvu hana. Mimi by the way, mimi heri niongee tu kweli, hata kama mwenyewe hataki kuongea, hata mkimuona kwa video akiwa amerecord video hapo hivyo manzee, kama guys, hii kitu si rahisi, lakini na hope kila kitu itakuwa best manzee. Na hope kila Mungu yuko na Mungu atatenda tu ile inafaa. Hii kitu imekuwa yani mimi by the way, mimi kutoka nimeanza kuongea sijui ni nini naongea by the way, lakini naamini kuna kitu ita happen. Mimi naamini kuna kitu ita happen. Na kama wewe ni jambazi na uko mahali maybe unaona hiyo ndio njia best ya kutafuta pesa. Hiyo ndio njia mzuri kabisa ya kutafuta pesa. Najua mimi najua sijakuja kutishia hapa jambazi yote, lakini mimi najua kuna kitu ita happen na mtapenda. Yaani hivyo venye nimefanya, sijui nitasema nini, lakini mimi acha niwaambie kitu moja. Si ni binadamu, huyu ni mtoto mdogo mko naye. Mimi ningeomba tu kitu moja. Kama ni kesi mlikuwa na PL, mngetafuta PL mwenyewe, mwambie, mueleze kila kitu, na kama ni do maybe mngelewana naye huko. Lakini sasa kuchukua familia yake na bado mzidi kuendelea kumtishia maisha yake, sijui kufanya nini, hiyo haiwezi saidia anything by the way. Mimi naweza ambia tu kitu moja, Mungu yuko na mimi najua Mungu atafanya kitu. Mimi najua Mungu atafanya kitu, na end of the day hata nyinyi wenyewe mta regret. Na by the way, sitishii mtu yote hapa hivi. Mimi nimekuja tu kuambia fact. Najua Mungu yuko. Najua kila kitu itakuwa sawa.
Na kama wewe ni jambazi, wewe mtu hii penye yako, mi hope ako safe. Hiyo tu ndio kitu naweza omba tu. Mtu yeye akuwe safe, hiyo familia PL pia ikuwe safe. Juu kama mtaendelea kutishia watu na story wao sijui mnawaomba pesa, hiyo ni kitu yenye haita make sense. Kama mngekuwa na akili mngeangalia before mkuje kufanya PL hii kitu, mngeangalia True K. Mngeangalia kwa story ya True K ndio mkuje mfanye hii kitu. Juu naona ni kama binadamu sometimes tunakosa akili. Na mimi by the way si mtu yote. Naona binadamu ni kama sometimes tunakosa akili. Juu kama unge reason, ungetumia akili yako, wale watu walifanya True K sahi wako ndani. We ni nani unakuja unatishia PL hapa sahi, unamuomba pesa, unadhani ni kama sahi, okay, hata kama mnafanya hizo vitu zenye mnafanya, mnatupa simu, mnafanya nini, hiyo kitu si hata kama tuseme maybe hamko Kenya, tujifanye hamko Kenya, lakini najua mtapatikana. Mimi najua mtapatikana. For real, mtapatikana, si ati ni nini by the way, mtapatikana. Like shit. Yaani sijui nitaongea nini by the way, lakini mtoto mdogo kama huyo, like seriously, mnamfanyia nini? Mnamtesa juu ya nini? Mnamtesa juu ya nini like seriously? Mtoto mdogo kama huyo, mtoto wa 5 months, yaani mimi nashangaa sana penye dunia inaelekea, lakini mimi naamini mta regret siku moja. Hii kitu mnafanya mta regret. Hata kama hiyo pesa tunaweza, lakini hata sidhani kama hiyo pesa inaweza patikana. 5 million mimi mwenyewe hata yani hata sijui hata 1 million peke yake sijaiona. Mtu anaitisha 5 million. Asi, sasa tu niseme kitu moja. Maybe okay, kama ni njia ya kutafuta biashara, mngetafuta biashara tu, mfanye biashara mzuri na PL kuliko mwanze kutafuta hapa hivyo kumtishia sijui nini nini. Hiyo haiwezi make sense. Hiyo haiwezi saidia mahali popote. Haiwezi saidia. Like, lakini naamini kila kitu itakuwa well. Ile kitu naamini kila kitu itakuwa well. Hata kama PL saa hii ako na stress, mimi najaribu kumuongelesha kama ndugu yangu. Najaribu kumuongelesha, najua ina hurt, najua inaumiza kabisa. Hata mimi mwenyewe naumika. Najua inaumiza kabisa. Juu hata kama ni wewe huwezi kosa kuumia. Watu umezoea unapata tu like umetoka umeenda safari unarudi, unapata watu hawako. Najua utaumia. Lakini mimi najiuliza maswali nakosa majibu. Mbona saa hii like dunia imefika hapo? Lakini naamini kila kitu itakuwa well. Mimi ile kitu naamini, hii kitu ya kutishiana haitaenda mbali. Haitaenda mbali kabisa. For real, haitaenda mbali. Hata kama saa hii mkiangalia PL ameuza vitu zake pia juu yenu. Na mimi acha niwaambie kitu moja. Hata kama ni pesa, mimi najaribu kumuongelesha, lakini yeye anajaribu kunini, yaani ni kama kuwasikiza sana. Na ni kama ako na uoga juu yenu. Lakini acha niwaambie kitu moja. Mimi pia mimi sitaogopa. Mimi sitaogopa. Acha mfanye vile mnafanya hivyo vitu zenu. Acha mtafute pesa vile mnatafuta leo njia yenu. Lakini na hamjaumiza hiyo familia PL. Mimi tu ile kitu ndio, hiyo hope ndio niko nayo. Na hope tu hamjaumiza familia PL. Juu naona tu nyinyi ni vijana kama mimi. Hata kama ni kutafuta do, mkitafuta na njia zingine. Hii njia ya kuingia ati kwa ugaidi ndio utafute pesa, haisaidii. Kuibia watu haisaidii. Hiyo ndio kitu tu mimi nitaendelea kuambia. Kuibia mtu kitu yake ati ndio maybe ufaidike, haisaidii. Yaani najiuliza maswali mingi nakosa majibu, lakini najua soon nitakuwa na hizo majibu zote zenye najiuliza sahii nakosa. Najua soon kila kitu itakuwa well. Hizo maswali zenye najiuliza hapa hivi saa hii, najua mwishowe nitapata majibu. Lakini mi naweza ambia tu mavijana kama mimi wenye mlifanyia PL hiyo kitu, kaeni chini mregret. Kama okay, mnaona mnajigonga kifua, maybe mko na kitu yenye mna nini like, lakini naamini naye Mungu ndio kila kitu. Mimi naye siogopi anything. Kama ni kukufa tuliumbwa tutakufa. Tuliumbwa tutakufa. Lakini kutishia mtu hiyo sio, hiyo kitu sioni kama inaweza make sense for him. Kutishia ati unakaa mahali tu hivi unafikiria PL juu niliona maybe amejenga nyumba ushago, maybe anakaa life ingine. Guys, ni kujituma, ni mtu tu anajituma tu kivyake. Sio like usingoje mtu ajitume alafu uko tu hapo hivyo unampangia mabaya. Hiyo ni kitu yenye haiwezi make sense. Unampangia kitu yenye hakuna. Juu umeona maybe amefanya kitu fulani. Hiyo ni kitu yake. Hiyo ni jasho yake.
Wewe pia tafuta jasho yako, kulia hapo. Lakini hati hii story unatishia mtu hii, wewe unafanya hivyo, usikuje uka regret baadaye. Naamini God ndio kila kitu. Naamini naye uta regret for real. Hata kama utamkula pesa ngapi, hata kama atatuma pesa ngapi kuja kwenda kuja huko, naamini Mungu ndio kila kitu. Hiyo pesa itakusaidia sana, na hiyo pesa utakula sana, na utakulia kila mtu. Naamini hivyo. Hiyo pesa utakulia kila mtu. Naamini hiyo pesa, hata kama PL atapata hiyo do, ama hata kama hiyo pesa itapatikana utumiwe, hiyo pesa utakula sana, na maybe hiyo pesa tu utakula ishe. Hiyo pesa niko sure utarudisha tu kwa njia nyingine, ama like yaani mimi najiuliza vitu mingi nakosa majibu. Lakini naamini hiyo pesa hata kama itapatikana, hata kama ni pesa ngapi sasa umekula kupitia hiyo PL. Najua PL ako na uoga saa hii, kuna pesa fulani anatuma juu ya familia yake. Lakini naamini naye kuna hiyo pesa, hata kama sasa unakula ukiwa umekaa chini tu mahali, naamini naye itarudi. Itarudi kwa njia nyingine ama sawa. Sisi ni binadamu, wewe ni binadamu. Uliona njia mzuri ya kutafuta pesa ni kuattack familia ya PL, kuwatesa, kuwafanyia vile unafanyia saa hii. Sawa. Lakini naamini kila kitu itakuwa well. Kama hiyo ndio njia maybe biashara zenye mmeamua kujihusisha siku hizi, ni sawa. Isikuje ikafika mahali maybe ukaona maybe endelea na biashara yako, Mungu yuko. Najua maybe hii ya PL si peke yake, maybe hiyo ndio kitu umezoea, unaenda unashika familia za watu, unaitisha pesa. Lakini naamini nayo, sijasema hii ndio itakuwa ya mwisho, lakini hii itakuwa ya mwisho, lakini usikuje uka regret. Usikuje baadaye ukasema ati wewe sijui nini. Mimi niko hapa kurekodi hii video ya mafan. Najua hata wewe mwenye najua unaweza niona. Najua unanijua. Mimi ni Ray director yake. Najua unanijua. Lakini wewe ni mwanaume, niliona wewe ni mwanaume, niliona nyinyi wanaume by the way. Mngetafuta PL mkae chini mahali muongee. Mimi nikikosea sitakuja kushika familia yako, sitakuja ku attack familia yako juu ya makosa yako. For real, hiyo ni nini? Binadamu tunaelekea wapi? So guys, mimi tu ndio nimekuwa nayo kwa leo. Najua kitu nimeongea yote hata sijui kama ina make sense, lakini mimi hata sijui ni nini nitaongea by the way. Mimi nimeongea tu juu ya au magaidi. Unajua naelewa kuna watu wanaogopa kuongelesha kwa kamera vile naongelesha hii hivi. Lakini mimi najua kwa njia nyingine ama nini watapatikana na sijui. Okay, acha tu niachie hapo. Sikuje nikasema tu oh, sijui Ray unajifanya kichwa ngumu. Hapana, mimi naongea kitu. By the way, mimi pia naumwa. Mimi ni binadamu, naumwa kabisa venye PL sasa anateseka. Mimi niko na yeye. Hata hii kitu nimekuja kurekodi hapa nje, hapa. Nimemwacha kwa nyumba. Jana tumehama juu ya story. Tumehama juu ya story na bado anaendelea kumtishia. Sijui nini nini nini. Lakini najua Mungu yuko. Tusikuje tuka regret baadaye. So guys, acha niachie hapa kwa saizi. Na hope kila kitu itakuwa well. Mimi hata mimi sina nguvu, lakini na hope kila kitu itakuwa best. Na familia pia maybe maliko haiteseki sana, najua, lakini siwezi sema kama hao ni binadamu. Siwezi sema kama wale ni binadamu. Juu hata ukiangalia hiyo time alichukua mtu hii, hata kama wewe ni neighbor wa aina gani manzi, sidhani kama ungesongea karibu. Hata okay, nikiangalia mimi na ideology yangu na akili yangu timamu hii, akili niko nayo hii, hata sijui ni nini naongea by the way. Lakini guys, acha tukutane next time. Kama kila kitu itakuwa best, mimi nitaendelea kuambia. Najua sasa hivi PL ako na stress. Ako sasa ati najua PL ako na stress ka shit. Jana ndio tumefika Nairobi. Hatujapumzika kitu, yaani hakuna mtu amepumzika. Mimi okay, mimi nilifika nikaenda nikafika kwangu kwanza ndio nikarudi kwa PL. Juu nilimwacha na afisa. So like mimi na expect sasa hii PL sasa hii maybe yani sijui, yani na expect vitu mingi kutoka kwa PL, lakini sijui kama zita happen. Juu PL sasa hata si mtu wa kumuongelesha sasa asikie. Sasa hii PL yako tu like ako so confused. Juu si bado wanaendelea kumtishia. Tumekuwa police station, kuna vitu zenye tumenini huko hivyo, tumeambia tutasaidika. Lakini hope kila kitu itaenda sawa.
So guys, acha tukutane next time. Mazee, yani niko na story mingi hapa lakini nashinda kueleza, nashinda nitaeleza aje. Nashinda nitaeleza aje juu, lakini hope kila kitu itakuwa well. Acha tu tuamini hivyo, kila kitu itakuwa best. Na familia ya PL mi naombea sana. Naombea, yani naombea na kila mbinu watakuwa sawa. Mimi hiyo tu ndio kitu niko nayo tu, yani ni ile tu, hiyo ndio maombi yangu. Wale wanyama wenye wako ndani, kwa wale wanyama wamewashika hao, mi naamini Mungu atafanya kitu. So guys, acha tukutane next time, Mungu akijalia. Na mzidi kuombea familia ya PL, mzidi kuombea PL mwenyewe pia. Unajua huwezi jua nini inaweza happen, lakini mimi nimesema kitu moja, sasa kama wanaweza rudi, watarudi, watuchukue tukiwa wote. Juu sasa sitaachilia PL by the way, nitaendelea kukaa naye hapa. Hata mimi mwenyewe kwangu sitaenda, acha nikae na yeye in case of anything. Lakini mimi sahii PL sahii kitu najua amehama, na mahali pe tumehamia sidhani kama maybe best hatuseti. Unajua pia mabeste siku hizi si wazuri, lakini maybe tu best hatuseti. Lakini sidhani kama kuna kitu kingine ita happen. Juu sahii mahali pe tumehamia, sitaki kusema hapa hivi, maybe nikuwe nachanua hao watu.